Anasema Exodus 23 verse 25 inasema ya kwamba ukiniabudu mimi na unipende mimi, nitabariki maji yako, nitabariki na mkate wako, na nitayatwaa magonjwa yote katikati yako. Magonjwa ndiyo yanayomaliza watu, ndiyo yanaoua watu haraka, na maajali. Wachawi wanateka advantage kuua wanadamu. Nami ninashukuru kwa sababu mchawi akakuua, huo sio mwisho wa kifo. Ikiwa wewe ulikuwa umeokoka na umeondoka, umejitenganisha na shida za dunia hii na umeenda pale mahali ulijichagulia. So tarumbeta ya Mungu ikilia, wale waliotangulia, Biblia inasema watakuwa wa kwanza kumlaki Yesu mawinguni. Na Yesu hatarudi mawinguni kwa sababu ametoka huko juu. Akitoka huko kwa Baba atakuwa ameondoka kabisa kabisa, anakuja huku chini duniani, ili wale waliokufa ndani yake, wale ambao wakufa ndani yake walikufa katika dhambi, hao wako huko tayari, hawatatoka huko tayari, hukumu yao imefanywa. Wale watakuwa duniani ambao hawajakufa na bado wanakolea kwa dhambi, ndio nao wataonyeshwa tia njia yao ni hiyo. Na wale walio hai na wameokoka, maandiko yanasema Yesu akishuka na wale waliotangulia kufa, maana watapewa mwili mpya, wakishuka na yeye, na hao walio chini wanakutana na yeye. Wakikutana wanaenda mahali panaitwa Yerusalemu mpya, New Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakuwa hapa chini duniani. Kuna ni siri ya Mungu, mahali ambapo walio watakatifu watakaa milele na milele, na nguo ambazo vazi lao litakuwa ni la kufanana. Kwa nini? Lazima moyo wako katika maisha haya ya wokovu, moyo wako ufanane na moyo wangu, ule utakatifu ambao Mungu atatutakia, kile ulicho nacho cha dhamani Mungu anaweza kukiangalia na akasema huyu ni mwana wangu. Ni ule utakatifu, maisha matakatifu. Ukimwishia Mungu, Mungu atahakikisha atakulinda na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakaposimama na neno la Mungu na ukweli wa Mungu, Mungu huyu hatakuaibisha. Lakini tukikaa maisha ya ukora, maana saa hii roho ya pesa na roho ya usherati ndio imetawala sana duniani. Roho ya pesa na roho ya usherati ndio inatawala sana duniani, ndio inaoangusha watumishi wa Mungu, ndio inaoangusha, inaoharibu ndoa za watu, ndio inaofanya watu wengi wakaandikwa kazi maofisini. Kama ni mwanamke, ili upandishwe cheo mpaka ufanye tendo la ngono na tajiri ambaye ni pengine ni manager ama ni operations manager ama ni MD, ufanye tendo la ngono na huyo boss ndio uajiriwe kazi. Wacha nikwambie, wewe hauna tofauti na yule kijana ambaye aliitwa Esau, aliuza birthright yake. Umejiingiza katika maagano ambayo, madhabahu ambayo yatakutesa siku za maisha yako yote. Ikiwa unafanya mambo hayo, uache kabla maisha yako hayajakuendea vibaya. Na wewe unayepanda mbegu ya kumaliza nyumba za watu, ujue unamaliza nyumba yako pia, maana unapanda na utavuna. Ndio utafurahia, lakini mwisho ni mateso na mwisho ni machozi na ni kilio. Mungu atusamehe. Ningesikitika sana, tuko hapa kanisani tunahubiria hapa kila Jumapili. Mwaka ujao tutaanza kuhubiria siku katikati ya wiki. Nataka tuue roho ya dini hapa kanisani, maana roho ya dini ndio ni siku ya kanisa peke yake.
Siku ya Jumapili. Siku zingine kila mtu ako shughuli zake, kila mtu ako shambani, mwingine ako kazini huko, sio anafanya nini. So tunakutana tena hapa Jumapili, ni kama ambaye ni siku ya chama ya merry go round. Taka hiyo kitu itoke katika maisha yetu, maana tutakapozidi kumwabudu Mungu kila wakati, maana Biblia inasema kila siku walikuwa wakiomba pamoja, wakimega mkate, wakimsifu Mungu, wakisoma neno, na siku zao zikaongezeka na idadi yao ikaongezeka. Sasa wewe unataka sisi hapa tuongezeke, unataka biashara yako iongezeke, unataka watoto wako wawe na afya nzuri, na unaonekana kanisani siku ya Jumapili peke yake. Itawezekana? Kwa hivyo wakashikwa na kwashakoo, hakuna makosa, manake wanapata kidheri tu kila Jumapili wanapokuja, ni hiyo kidheri peke yake. Hakuna matunda hapa Jumatatu, Jumanne, hakuna matunda, hakuna nini, ni hiyo mpaka watoto wanaanza kutoka kwako wanaenda kwa jirani, kwa sababu wao ni kila Jumapili Jumapili. Nilipigiwa simu nyingi sana, ninaulizwa na mkwangi na habari hujaanza ibada ya katikati ya wiki, naambia sijaanza, maana watu wanataka kuja kwa sababu Jumapili wako kwa makanisa yao na hawawezi kutoka, sio? Mnajua, lakini wanataka kuja katikati ya wiki waje katika ibada, alafu Jumapili wafanye nini? Wakuwe katika makanisa yao, kwa sababu huenda ikawa mchungaji aliwathreaten akawaambia, ukitoka hapa kinye kitakupata ni shauri yako. Kwa hivyo Jumapili lazima akuwe kanisani. Bila shaka huyo ashatiwa kitanzi kwa shingo, huyo ashawekwa kwamba kwa shingo, anakontroliwa na huyo mchungaji, ana sei. Na hata siku ile atanunua gari na ampe huyo mchungaji, ajue ni kwa sababu yeye kukontroliwa. Kuna mwingine saa hii ana majuto, alichukua gari akapeana. Saa hii last week but one alikuwa anauliza hata sijui ni nini ilikuwa imenishika, maanake tangu nitoe hiyo gari umaskini umeingia kwa boma. Na mimi nikamwambia, wewe ulitoa kujionyesha, hukuwa unamtolea Mungu, ulikuwa unatoa ujionyeshe kwamba unazo. Sasa hizo ulitoa ukajionyesha, haina tofauti na ile sadaka ya 1,000 unaenda ukisimama hivi unaenda kutumbukiza, kana kwamba wewe ndio unaongoza kwa sadaka kwa hiyo kanisa. Hiyo roho ya kiburi ishindwe. Kwa hivyo hiyo gari uliopeana kwa kujionyesha ni pembe sasa zimekatwa, urudi chini, uanze vizuri. Nani alikwambia Mungu anaaja aone chenye unatoa? Ataona na macho yake. Wewe ukionyesha watu kile unatoa hapa kanisani, basi nao watu wakulipe. Na shida sasa, wengine hiyo noti ulio nao wanamaliza mwaka kabla hawajaiona, na wewe unawaonyesha, na wao ndio watakao kulipa. Ha, niambie kama watakulipa. Alafu shida zikizidi, unakuja kumwambia pastor, mi naona hii kanisa kuna kitu kinatukula. Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Kwani mi navaa nguo yako? Si wewe ndio unavaa hiyo nguo? Si walisema kikulacho kinguoni mwako? So shida yako mwenyewe unajua mahali ilianzia. Ni kama tatizo la ndoa. Tatizo la ndoa, ndoa ya watu wawili, achana nayo, wacha kujifanya kimbelembele. Tatizo la wanandoa wanaoweza kulitatua na hekima itokayo kwa Mungu ni wao wenyewe. Wewe utaenda pale kusaidia kama vile mtu anasukuma wilibaru ikiwa imebeba mfuko wa simiti. Wewe kama mchungaji unaenda pale kushikilia wilibaru, lakini wao wako ndani ya hiyo wilibaru. Sasa wao wakiwa ndani ya hiyo wilibaru, kwa sababu hawatatoshea, maana ya kukaa ndani ya wilibaru ni kukaa katika shida. Wakiwa katika hiyo wilibaru kama mfuko wa simiti, wamefungiwa hapo ndani, wanajua ni lugha gani wanaongeanga usiku.
Wangapi mshaisikia mtu na bwana hawaelewani kutoka Januari mpaka Disemba? Wangapi mshaisikia hiyo? Wanasumbuana kweli kweli. Inua mkono, hata usiogope, usiogope, maana nataka nikusaidie. Umewahi sikia? Haya, shukuru Mungu, wewe si wa kusikiza maneno ya watu. Mungu awabariki kwa hiyo. Lakini mimi nimeona, nimeshuhudia katika huduma ambayo nimefanya miaka mingi, nimekaa kwa huduma na kesi nyingi zimenikujia. Watu wanapigana mpaka mama aliharibiwa uso, hata akajaribu kujipodoa akakaa kama ile jini inaitwa kitunusi ya baharini, anajipodoa mpaka unashindwa ni nyani si nyani, no, nyani wale nyeupe, lakini si ile nyeusi. Yaani amekaa sura ambayo ukiangalia hivi ile ya Mungu imetoka, lakini ametandikwa uso umeharibiwa, anajaribu kuregesha na vile vitu vya makeups, yes, vinaitwa vipotosi ama vinaitwa kwa Kiswahili, yes. Anajaribu kurudisha uso wake na hii ni kitu inafanyika miaka imeenda 3 4 5 years, na kila mwaka ama baada ya miaka 2 wanazaa mtoto. Haya, walizalia wapi na waelewani? Hawaelewani, mangumi, sura imeharibiwa. Lakini baada ya kila mwaka ama miaka 2 kuna mtoto. Hata mtoto akishazaliwa hivi, akifungua macho, kitu ya kwanza unaona anasokota mdomo, anarudisha pande hii, anazoom. Kunaitwa kusumu ama ile kufanya hivi, kwa sababu mtoto huwa anaona mbali, anajua nimezaliwa, lakini hao watu sijui kama nitawezana na wao, ila tu wacha tu niishi na wao.